Henda wengine tukawa sisi wametupotea mbele ya mato. Nani? Yupi? Wa pili. Wal kalimatu tayyiba sadaka, kilma kidogo tu ni sadaka, utakuwa umetoa sadaka. Haya, tafadhali. Naam.
Sallu ala nabi, salieni Mtume.
Allahumma salli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kawaida viwanja hivi tunakaa kwa lengo la kutangaza dini, dira ya dini kwa maana ya Qur'ani, mwalimu wa dini Mtume Muhammad
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
na wale walioirithi hiyo ilmu ya dini, Ahlu Bait na wanachuoni wengine, ili na sisi tupate baraka ya hiyo ilmu. Hatusimami kwa sababu ya kujua, twasimama kwa sababu ya baraka ya waliojua kwa kukaa nao. Na si kila anayesimama akasema anajua, wengine ni baraka tu. Pamoja na kuwa tunakataa hakuna baraka, lakini tunakubali kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabarikiwa, lakini hatutaki baraka.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Tunakubali kwamba Qur'ani ni kitabu mubarak, lakini tunasema hakuna baraka. Tunakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha chakula chako kikidondoka, okota, pangusa, kula, fa innakum la tadruna fi ayi ta'amikumul baraka. Vipi wali uwe na baraka, mwana wa chuoni asiwe na baraka? Ajabu! Hadithi sahihi. Okota dona lako, usiache huo ubwabwa mbaya Rufiji, usiache. Pangusa pangusa, kula, kwa sababu ninyi kwa hakika hamujui katika punje ipi ya chakula chenu iliyo na baraka. Vipi muhogo uwe na baraka, mwenye ilmu asiwe na baraka? Kwa tunapenda sana wakija wasomi tu wasikilize, tusome tukiamini wana baraka ya ilmu, na tukiamini yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilm. Vipi mtu anapandishwa daraja awe wa juu kwa elimu alafu awe ana baraka? Baraka awe hana, inakuwaje? Lakini tunasoma kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika safari ya Isra aliambiwa maeneo manne: inzil fasalli hahuna, inzil fasalli hahuna, inzil fasalli hahuna. Kuna nini? Tabarukan. Hivi mchanga uwe na baraka akose kuwa na baraka mwana wa chuoni? Lakini twajua sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik amefariki akiwa na umri wa miaka 107. Hana alichokipokea kutoka kwa Mtume zaidi ya bakora mti. Alipoumwa ugonjwa ambao ulikuwa sababu ya kufa, aliwaambia wanawe, bakora hii niwekeni mbavuni, munikafinie nilale nayo. Jiti lina baraka kwa sababu limeshikwa na Mtume tu. Vipi mwana wa chuoni asiwe na baraka?
Sallu ala nabi.
Niwaombe tuwacheni tupate baraka, hatuna ulimi wa kusema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.